بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805. Asante sana. Swali letu lingine hapa anasema, salamu alaikum, naitwa kijana mstaarabu kutoka Msimbazi Bwana, Dar es Salaam. Swali langu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa mambo matano ambayo hawakupewa mitume wengine, hawakupewa. Je, ni yapi hayo? Karibu sana.
Naam, hii inatokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa na Imam Bukhari. Anasema sallallahu alaihi wasallam, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, nimepewa mambo matano ambayo hayajawahi kupewa nabii yoyote kabla yangu mimi katika manabii.
Tayib. Sahihi.
Kisha akasema nusirtu birru'bi masirata shahrin, nimenusuriwa katika vita kwa Mwenyezi Mungu kuwateremshia hofu makafiri
Tayib.
Sahihi.
mwendo wa msafara wa kipando wa mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Yani ile area ile kila adui atakayeingia pale tayari mchechetu.
Ndio.
Ndio moja ya khasiyati za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimuogopa kwa sababu Mwenyezi Mungu kawatia hofu, wakiingia.
Sahihi.
Ndio maana utakuta vita ya Mtume yote aliyopigana ameshinda.
Sahihi.
Sahihi.
Unaona? Haya, hilo jingine. Halafu kuna wajuilat liyal ardu masjidan wa tahura, nimejaliwa msikiti, ni ardhi yote kuwa ni msikiti na kitu chenye kutoharisha.
Tayib.
Sahihi.
Ukikosa maji watumia mchanga, tayammum. Umekosa mahala pa kuswali, swali mchangani, swala yako sahihi. Manabii waliopita halikuweko hilo.
Ndio.
Manabii waliopita walikuwa na maeneo maalum ya kuswalia, lakini hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam kajaliwa ardhi yote kuwa ni msikiti na sehemu ya tahara.
Ndio.
Unaona eh?
Ndio.
Haya, wa uhillat li alghanaim, na nikahalalishiwa ngawira zinazopatikana vitani.
Sahihi.
Zama za mitume iliyotangulia ilikuwa wale wanaopigana hawagaiwi, bali vikipatikana Mwenyezi Mungu ateremsha moto akaviunguza vyote.
Tayib. Sahihi.
Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata ngawira, mali, basi agawaneni.
Sahihi.
Unaona eh? Nagawana. Kwa hiyo ni jambo special la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu vile vile u'titu shafaa, na nimepewa maombezi.
Ndio.
Ni jambo halijapewa mtu mwingine yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khasiyati zake, specialization zake alizopewa, atakuwa na uwezo wa kutuombea sisi Waislamu kila aliyefanya maovu makubwa kubwa yasiyokuwa ushirikina.
Tayib.
Anasema sallallahu alaihi wasallam, shafaati li ahli al-kabairi min ummati,
Min ummati.
Tayyib.
Tayib.
shafaa yangu, maombezi yangu yataendea mpaka wale ambao wamefanya madhambi makubwa kubwa, zina, sijui amfanyaje, itawaendea kwa sharti ya kufa na la ilaha illa Allah.
Ndio.
Halafu vile vile jingine hilo la mwisho, wabuithtu linnasi kafa, jambo ambalo halikupatikana kwa manabii.
Tayib.
Ndio.
Nimetumwa kwa watu wote, kwa weupe, weusi, unaona, Waafrika, Waarabu, Wazungu.
Ndio.
Yeye ni special, tofauti na manabii wengi waliopita walitumwa kwa kaumu maalum.
Sahihi.
Sahihi.
Musa akaletwa kwa ajili ya Bani Israila, Isa, mitume wengi sana
Bani Israili.
Sahihi.
wametumwa kwa ajili ya kaumu fulani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amejaliwa ni rahmatan lil alamina, ni rehma kwa walimwengu wote.
Ndio.
Kwa hiyo haya ndio yale mambo matano ambayo aliyakusudia kuyauliza huyu ndugu yetu. Wabillahi tawfiq.
Kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى